Kapipi,
Tawile mama, tawile.
nasema vua kofia. Kapipi,
Tawile mama, tawile.
umekuja Kilingeni kutafuta utajiri au kuwatafutia familia yako hela ya kula?
Utajiri, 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 utajiri.
Rudisha kijana, rudisha kabla sija kufanya kitu kibaya au tusahau kwenye maisha yako. Majini yangu yananijia vibaya, usitake niyatumie vibaya. Kijana, rudisha, rudisha hela. Kwa hii shughuli uliyoifanya hapa inahitaji uongeze kiasi kingine.
Samani mama. Sasa, umaskini tu mama, umaskini, umaskini.
Basi suti haikufai kijana, vua suti.
Mama, nisamehe tu mama.
Nafahamu huo ni umasikini wako
Kweli, kweli, kweli.
ndio unakufanya hivyo.
Kweli mama, kweli. Tawile, tawile. Tawile mama, tawile, tawile.
Sema kilichokuleta.
Mama, ukweli ulioko wazi, nimefuata mali tu. Nimekuja na mali, shida yangu ile ile ya mwaka juzi, mwaka jana inayonisumbua. Umaskini umekuwa kwangu kifili, umaskini umekuwa kwangu ni shida, umaskini umekuwa kama donda ndugu, umaskini umekuwa kama stendi ya daladala, siti ya dereva haikosi mtu. Ndo kwangu mimi umaskini. Kwa mama, hapa nilichofuata ni utajiri tu. Nataka niwe bosi, nitembelee makalio AKK, nipate gari, nikipata hata KVST safi tu mama.
Unataka msaada?
Sasa dokta, mbona unanichanganya? Mimi nimekuja hapa kwako, unajua shida, sijaja leo wala kesho. Bwana dokta, labda nikwambie tu ukweli, sijaja leo wala kesho. Leo shida yangu kwako ni mpya.
Ila mimi nimeshakusaidia, nimeshamwaga damu, usubiri matokeo.
Dokta, mwaka wangapi huu? Kwa nini sifanikiwi? Kwa nini si tajiri? Kwa nini sina pesa, sina gari? Kwa nini?
Mtoe mwanao unayempenda. Una uhakika yule mtoto unampenda?
Mimi kafara nimetoa, nimefanya kafara, nimemtoa mpaka mwanangu mpendwa Konki, nimemuua hadharani.
Subiri sasa tuangalie.
Dokta, labda nikwambie tu kweli, labda sio subiri, nimemuua mwanangu ili nipate utajiri.
Subiri.
Nisubiri nini?
Tawile kijana, tawile.
Niambie nini shida inayosababisha mimi nisifanikiwe? Na ndio tatizo, ndio problema.
Shida ipo kubwa.
Kafara nimetoa, unataka nifanye nini kingine ambacho sijai kukifanya? Nimetembea uchi barabarani kutwa mzima, nimetoa kafara mwanangu, nimemtoa, lakini bado.
Kijana,
Awile.
Kitu nilichoonyesha nikikwambia sijui kama utastahimili, ni kikubwa mno.
Nataka mali, nataka uniambie kuhusu swala la utajiri, sio maneno yako hayo, nimeyachoka.
Mtoto uliyemtoa, uliyemlea kwa uchungu wote, uliomsomesha japo kapata elimu kidogo, uliohangaika mama yake ukamletea viudongo viudongo na viubuyu viubuyu, sio damu yako. Tafuta damu yako, yule tuliomchinja tukamfukia tukatoa sadaka, sio damu yako.
Labda dokta, labda nikwambie, labda tule kweli. Yaani mimi nashindwa kukuelewa, nashindwa kutambua kwa sababu kwa kinywa chako mwenyewe uliniambia nitoe kafara. Mwanangu wa pekee ninayempenda AKK Konki nimemtoa, kizazi changu nimetoa kafara, lakini bado utajiri haupo, utajiri siupati. Unataka nifanye kitu gani ambacho hujaniambia? Ni sheria gani ambayo sijaifanya?
Yule mtoto sio damu yako. Yule mtoto umebandikwa au umebambikiwa.
Ile ni damu yangu mimi mwenyewe, nimezaa mwenyewe kwa mimi na mke wangu mwenyewe kabisa, tena wa ndoa wa dhati, na nimemtoa mwanangu nayempenda. Leo unaniambia sio damu yangu, hicho kitu kinawezekana kweli?
Kinawezekana.
Kivipi?
Sasa mimi ndo nakwambia, tafuta damu yako upate utajiri. Sina muda wa kupoteza. Mimi ndo mganga Kigagulo. Sasa nikwambie kitu, nenda kakae na mke wako akuambie yule mtoto ni wa nani, alafu uje kwangu na majibu sahihi.
Dokta, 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 dokta. Unanichezea sasa, unanitia drama sasa. Unanifanya mimi, yani mimi zezeta, mimi mbugila, mimi mbwalala kwa hii swala nikamshirikisha mke wangu mimi. Wakati kipindi mimi natoa kafara, unaniambia nifanyeje? Siniambia nisimshirikishe mtu yote. Leo nikamshirikisha mke wangu ili swala hili. Unafikiri atanielewa kweli? Dokta, acha drama. Nataka kujua kwa nini sifanikiwi, ndio maana nikaja hapa.
Tafuta damu yako, yule tuliomchinja tukamfukia tukatoa sadaka,
Nakusikiliza.
Uliotoa huduma ya machungwa chungwa na maembe
Nakupata vizuri.
sio wa kwako, yule sio wa kwako. Mtoto yule baba yake mzazi, sio wewe. Unaonekana kijana ulikuwa una shobo, alivyokuambia una mimba yake ukakushobokea katumbo ka watu. Sasa umekuja kuyavaa. Yule mtoto sio wako.
Dokta, sikuelewi.
Unataka kubishana na majini yangu? Yametoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, na mengine yametoka Singapore. Kijana, usisubutu, usijaribu, utaenda na maji. Sasa utachagua moja, kuzika au kusafirisha. Haraka! Potea! Potea! Chereko chereko mwanangu kakua. Chereko mwanangu kakua.
Hebu share, mpe kampani. Bana, subscribe Kapipi Comedy. Bwana, naye kidogo ananyanyuka. Usisahau basi kulike kwa raha zako.
Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.